Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Konde amekifanya katika kumalizia malizia mwaka 2023. Ni kwamba kuna tukio ambalo Harmonize amelifanya kuingia mwaka 2024. Nazungumzia kama siku mbili hivi zilizopita, yani tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani siku ya mwaka mpya. Ni kwamba Harmonize of course hajawaacha watu mikono mitupu, na ni kitu ambacho of course kimeishazoeleka kumuona Harmonize akiwa anasaidia watu, na sasa hivi nadhani kule nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam, watu wa pale watakuwa wameshazoea. Ni kwamba kumekuwa na hii tendency ya wamama ambao wanapitia wakati mgumu kiuchumi, huwaga wanaendaga kujipanga pale getini kwa Harmonize, wanamsubiria either akiwa anatoka au anaingia kwa ajili ya kupata chochote kitu, kwa sababu Harmonize amekuwa na hiyo tabia ya kusaidia watu ambao anawakuta pale nyumbani kwake getini, hususan wamama. So of course huwaga anawapaga pesa ya kujikimu siku mbili tatu, na hivi karibuni bwana, ni kwamba mwaka huu of course Harmonize amefanya hivyo pia, na ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, na hususan ukizingatia ni kwamba kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaelezea matatizo mengi sana ambayo anayapitia, changamoto ambazo amekutana nazo. Ana watoto takriban watatu, wawili amezaa na mwanaume ambaye amekimbia, alafu mwingine tena mmoja ambaye yuko naye bado mdogo, na yeye pia anamlea katika mazingira magumu. Kwa hiyo huyu mama yeye ndo amekuwa kama vile highlight ya hili tukio lote, kwa sababu alikuwa anaelezea shida zake nyingi. Wakati huo Harmonize alikuwa anamsaidia, amempa huyu mama pesa, akawapa na mama wengine pia pesa ambao walikuwepo pale. So nataka usikilize alafu tuone baadhi ya watu au page kwanza zilivyoripoti huko mitandaoni, na baadhi ya watu wamekuja kuweka maoni gani kuhusiana na tukio ambalo amelifanya Harmonize kuwasaidia wamama, hususan huyu mama mmoja ambaye alikuwa anaelezea matatizo mengi ambayo amekutana nayo, kiasi kwamba Harmonize akasema kwamba nitakuandikia namba yangu na nitaendelea kukusaidia zaidi. So nataka umsikilize kwanza huyu mama alivyokuwa anazungumza.
Kodi watoto wangu hawasomi baba,
Nitakupa namba yangu basi ya simu. Sasa hivi chukueni kwa leo, chukueni.
baba yao amefariki, watoto wawili.
Sawa, nitakupa namba yangu ya simu afu utanielezea, utanitumia message, utanielezea, nitaiona. Sawa mama?
Baba babake yupo lakini kanikimbia. Wawili amefariki baba.
Pole, pole. We, nitakupa namba yangu. Kama
Ya, nadhani utakuwa unamsikia huyu mama anavyosema kwamba yeye ana watoto watatu, wawili baba yao tayari amefariki, lakini huyu mwingine mdogo ni kwamba baba yake amemkimbia, yani amemtelekeza na huyu mtoto mmoja mdogo. Kwa hiyo ana watoto watatu ambao wote kwa sasa kwa ujumla hawana baba. So alikuwa anamuelezea hivyo, na Harmonize kutokana na maelezo amekuwa ni mengi wakati huo anawasaidia watu wengine pale, akamwambia kwamba nitakupa namba yangu, utanitumia ujumbe, nitakusaidia. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen.
namba ya simu nitakupa namba yangu afu utanipigia. Sawa?
Alafu hapo ninapoishi babangu mimi natoka juzi hapa, mimi nakuja.
Sawa.
Yeah, huyu mama akaendelea kusema kwamba tokea juzi alikuwa anakwenda nyumbani kwa Harmonize, anashinda getini kwa ajili ya kukutana na Harmonize amuelezee matatizo aliyokuwa nayo kwa ajili ya kupata msaada, maana hata huko anapoishi anadai kwamba wamefukuzwa.
Toka juzi sina sehemu ya kukaa.
Nitakupa namba yangu ya simu. Una simu wewe?
Sina simu, sina chochote.
Ngoja basi nitakuandikia hapo ndani alafu mlinzi atakuletea.
Sina chochote.
Nakuandikia kwa mlinzi atakuletea, sawa? Alafu niandikie tu message hapo nitakumbuka.
Mungu akubariki baba.
Amen, amen, amen.
Asante sana.
Asante basi.
Kila la heri.
Sawa, mwaka mpya.
Haya.
Amen.
Mniandikie.
Sasa
Mimi nadaiwa kodi watoto wangu hawasomi baba yao.
nitakupa namba yangu basi ya simu. Sasa hivi chukueni kwa leo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hapa kuna page imeripoti kuhusiana na hii situation wakiwa wameandika kwamba Harmonize amefunga mwaka kwa kusaidia familia hii kwa kutoa msaada wa kifedha na kuahidi kwamba atatoa namba yake ya simu ili kuona ni namna gani anaweza kuendelea kuwasaidia kutokana na uhitaji wao. Sasa hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Kalama Gartis amesema kwamba bwana, hapo kuna mama amepewa pesa nyingi lakini bado analalamika na anaonyesha kwamba kiasi alichopewa sio stahiki. Ilistahili kwamba anaonyesha kiasi alichopewa sio stahiki na alistahili kikubwa zaidi kwa namna anavyoeleza matatizo mengine, lakini kuna wengine wamepewa kidogo ila wameshukuru na kumuombea dua mtoaji. Dunia ni shule, inatufunza kila siku namna binadamu alivyo. Unaona? Ya, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze tokea nimeanza kuitazama hii video, lakini nikaona ngoja kwanza nitulie nione wadau wengine wameliona hilo au la. Ni kwamba huyu mama ambaye amesimama hapa mbele kiukweli amekuwa sio mstaarabu.
Sio mstaarabu, kwa sababu Harmonize amempa pesa nyingi tu huyu mama, akawa anazidi kuonyesha kuongea matatizo mengine akiwa ana imply kwamba aongezewe zaidi pesa. Lakini kulikuwa kuna mama wengine pia na wenyewe pia walikuwa na uhitaji pembeni, wamepewa pesa kidogo kidogo, lakini wakati Harmonize anaanza kuendesha gari yake na kuondoka pale, hawa mama wengine huku walikuwa wametoa shukurani na kumwombea heri Harmonize kwamba Mungu ambariki na vitu vingine kama hivyo. Wakati huo huyu mama yeye bado alikuwa anaendelea kuzungumza matatizo mengine, ambapo amepewa pesa nyingi lakini bado anazungumza tena matatizo mengine, hata shukurani ya kutoa. Na mpaka Harmonize anapozidi kuondoka, hawa mama wengine wanamshukuru Harmonize, lakini huyu mama yeye anamsisitizia Harmonize kwamba ampe namba. Unaona eh? Kwa hiyo kidogo hii issue ilikuwa na ukakasi na hiki kitu nilishakiona before, lakini nikawa ni nyamaza. Lakini at the end of the day kuna jamaa hapa amekuja amelizungumzia, ambapo naungana naye mkono moja kwa moja 100% kwa kitu ambacho amekisema. Kuna mtu hapa anaitwa Salim Sportwear anasema kwamba bwana mama amefunguka shida za milioni 100 kwenye zawadi unexpected ya sikukuu. Sisi ndio wabongo. Yaani akiwa anamaanisha kwamba hiki kitu hawakutegemea kwamba Harmonize angekuja pale angewapa chochote, lakini huyu mama alikuwa ameshajiandaa na matatizo ya mamilioni. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Agnes Baby anasema kwamba bwana usiangalie, okay. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu mdada anafanya Harmonize, anamfanya Harmonize kama babake, kama vile ni wajibu wake kumsaidia. Shukuru kwa kidogo ulichopewa. Umeona? Kwa hiyo hii tabia ya huyu dada in short ni kwamba watu wengi sana hawajaipenda, na ndio maana hata comment nyingi sana zinaonekana kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho huyu dada amekifanya. Na nahisi kwamba Harmonize sidhani kama atamwandikia kweli hiyo namba, kwa sababu huyu dada inaonekana ana matatizo mengi na mengine maybe yanaweza kawa ni ya kuongeza tu mradi kwamba aweze kuchuma zaidi. So you never know, na ni kitu ambacho watu wengi sana hapa hawajapendezwa nacho. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Amesema kwamba bwana huyu hapa baba yake kakimbia. Ukiwa na hela utaitwa baba. Okay, kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa sababu bwana huu msaada hata Chelsea inahusika. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana anayemuita Harmonize baba usikute ana umri sawa na mama yake mzazi. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana hapo nitakupa namba. Utanitumia message mimi nitaiona. Hapo kiukweli ni uongo, Harmonize hatofanya hivyo. Kwa mtu amesema bwana mama naye pia ni mroho huyu, anataka apewe yeye tu hizo pesa. Of course kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mashabiki wa Harmonize gonga like hapa. Okay, so hicho ndio kitu ambacho kime happen. Of course kuna mambo mengi sana. Sema tu sometime vitu kama hivi tunaviacha tu vislide, kwa sababu unajua mtu ukiwa na maisha, ukiwa unapitia wakati mgumu sometime unajikuta tu unafanya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri sana, lakini ndo hivyo, shida nazo sometimes zinasababisha mambo kama haya yanatokea. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Lakini all in all ni kwamba ni kitu kizuri sana Harmonize alichokifanya kusaidia watu, na hata ukikutana na changamoto kama hizi unakuta mtu anataka akuelezee matatizo yake yote umsaidie kama vile ni wajibu, wakati ni kitu tu cha msaada, ni mtu mpaka aguswe aamue kukusaidia. Lakini Harmonize amejitahidi sana ku cool down, ame calm down, ame keep level headed na akaondoka katika hiyo eneo hilo bila kumkwaza mtu. Ametoa msaada, wale waliopewa kidogo kidogo amemshukuru, huyu aliyepewa kingi amesisitiza kwamba apewe na namba, azidi kumwelezea matatizo mengine ambayo anahisi kwamba anaweza akamsaidia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.